Madova, kimsingi jambo letu linazidi kuwa refu na hatuwezi kumuua mume wangu kabla hatujamuua mtoto wake, kwani yeye ndiyo kikwazo. Sasa nataka umuue Kelvin kwanza, halafu ndiyo tumalizane na baba yake. Natumai utakuwa umenielewa vizuri.
Madam, hilo litawezekana vipi? Maana Kevin hajawahi kutoka nje ya nyumba. Ni ngumu sana kufanya mauaji ndani ya nyumba yako. Unajua, ile nyumba ina ulinzi wa kisasa. Mimi nadhani ungeendelea kudili na huyo Kevin, na baada ya kumalizana naye ndio mimi nitaendelea na kazi yangu. Kwani njia za kumuua mume wako zipo nyingi na rahisi.
Mpumbavu! Sasa unanipangia kazi. Mimi ndio tajiri yako, lazima ufuate oda yangu. Wewe ndio utajua unaingiaje mule ndani na kumuua Kelvin. Na kama utashindwa kazi hii, basi jiandae kunilipa ile pesa ninayokudai. Sintakusamehe. La sivyo, nitafanya njia nyingine ninazozijua. Na unanielewa vizuri Madova. Kuwa makini, usije kupotea.
Sawa madam, ingawaje nikiri kuwa umenipa kazi ngumu sana, ila nitaifanya kulifidia deni langu.
Bosi, kila kitu kimekamilika. Lile jambo lilonituma la kukutafutia mdada kwa ajili ya kumsaidia kijana wako nimelifanikisha bosi wangu. Hivi ninavyokwambia, yani kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Kuna mdada nimekutana naye ana matatizo kwelikweli, na nimeshamdokeza juu ya jambo hili. Naamini lazima atakubali kuifanya hiyo kazi bosi wangu.
Oh, Zinduna, hakika hizi ni habari nzuri sana ulizonipatia. Umeweza kunipa furaha. Sasa huyo mwanamke yuko wapi? Natamani kumwona.
Huyo mdada yupo. Hivi ninavyoongea na wewe nimekuja naye. Sema nimemwacha nje kwa sababu si unajua tena mambo ya protocol. Lazima niwasiliane na wewe, na wewe ndo unipe go ahead ya kumruhusu mgeni aingie kuonana na tajiri jamani.
Zinduna, huyo mtu ni muhimu sana. Ungefanya linalowezekana ili aweze kuingia hapa ndani haraka sana, haraka iwezekanavyo.
Shikamoo baba. Mimi naitwa Zubeda. Ndio yule mgeni ambaye uliambiwa na mfanyakazi wako. Baba, mimi nina shida. Nataka kazi. Niko tayari kufanya kazi yoyote ili mradi isiwe nadhalilisha utu wangu.
Oh, binti, nimefurahi sana kukufahamu. Ni kweli nami nilikuwa natafuta mdada wa kazi kwa ajili ya kuhudumia pale nyumbani kwangu, kwa maana mdada aliyekuwa awali alipata matatizo na akarudi kijijini, hivyo nafasi ya kazi nyumbani kwangu ipo, na nikuahidi tu nitakupa kazi nzuri na nitakulipa vizuri pia.
Baba, nitashukuru sana baba yangu. Utakuwa umenisaidia sana, kwa maana nilishakata tamaa kabisa na nilikuwa natarajia kurudi kijijini. Asante baba yangu, nami nakuahidi nitafanya kazi kwa uaminifu na bidii.
Usijali binti, leo utanisubiri hapa ofisini, na baada ya kumaliza kazi zangu majira ya mchana tutatoka pamoja ili tuelekee nyumbani. Naamini ukishafika huko mambo yote ya msingi tutayajadili tukishafika nyumbani. Karibu sana binti.
Unaona baridi? Na bado mshenzi wewe, mtu huna akili. Sasa una faida gani ya kubaki duniani Kama sio kuongeza wingi na joto lisilokuwa na sababu. Sikia nikueleze, mwisho wako nakaribia. Nakwambiaje, huu mwezi umalizi, lazima nikupeleke kuzimu. Huyu baba yako ameshafeli. Hakuna mtu mwenye akili zake timamu anayeweza kukubali kukaa na wewe, na ndiyo maana wadawakazi wote wametokomea, na kwa kubaki sisi peke yetu humu ndani, hiyo ndiyo tiketi yako ya kukupeleka motoni.